Tuendelee katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii ya kuitwa Sabra ama Dangerous Love, tukaweze kujua nini mwisho wa haya yote ambayo anayapitia binti Sabra na wote walioko humu ndani ya mkasa huu wa Dangerous Love. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Lakini tulipoishia katika sehemu ya 7 ni pale Hanifa alikuwa kwenye gari, alimwangalia Hajra kwenye kioo cha pembeni na kumwona amekunja sura. Alitabasamu na alifanya vile makusudi mazima. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Basi karibu sana katika sehemu ya siku ya leo. Sabra akiwa na mama nyumbani, kwani wafanyakazi wakati huo walipunguzwa kutokana na kipato cha pesa kilichopo muda ule. Mama ni mgonjwa, alimaliza pesa na kufanya kampuni kuyumba na kuingia share na kampuni nyingine ili isiporomoke zaidi. Sabra akiwa chumbani kwa mama alimkandakanda miguu, akasikia akiitwa Sabra. Sabra alishtuka, akatoka nje na kuanza kutizama tizama, lakini hakuona mtu. Akarudi ndani na kuendelea kufanya kazi yake, akasikia tena Sabra. Sabra akasikiliza sauti ile, safari hii ilitoka pale pale alipokuwa akimwangalia mama. Alikuwa akimwangalia yeye tu. Ndipo akanyanyuka na kufungua dirisha, kwani anajua mama hawezi kuongea. Akajua kutakuwa kuna mtu anamuita. Akatizama nje, lakini hakuna aliyemuona. Aliwaona tu wafanyakazi wachache pale nje. Akiwa bado pale pale dirishani, akasikia tena Sabra. Akageuka nyuma yake, lakini hakuona mtu. Akahisi labda itakuwa ni mawazo yake tu, ndipo akatulia tena kitandani pale na kuendelea kumkanda kanda miguu mama. Alipokuwa akifanya kazi hiyo, akamwona mama akitikisa vidole vyake vya mikono. Alishtuka na kumwangalia usoni mwake, akasema mama. Mama alimwangalia kisha naye akajaribu kusema kitu, na kwa mara ya kwanza kabisa leo kwa kuita jina lake, Sabra. Sabra alibaki mdomo wazi, kwani hakuamini kama mama angeongea vile. Alijikuta akiruka na kumkumbatia kwa nguvu. Upande wa Hajra alimrukia Hanifa mke wa Halidi na kupelekea kuanguka chini, na kwa bahati mbaya alidondokea kitu kikagonga kichwani mwake na kumpelekea kuzimia. Halidi hakufika mbali, alirudi ndani kwani hakumwamini Hajra sana kwa mke wake. Ndipo akaingia wodini humo na kumkuta Hajra akiwa juu ya mke wake. Halidi alishtuka haraka, alimkimbilia na kumtoa Hajra juu ya mke wake huku akisema, we kichaa, unafanya nini hapa? Kichaa mke wako anayependa kufuata wenzake, alisema Hajra huku akiwa na hema juu kwa hasira. Kishindo kile kilisikika pia nje na kuwafanya madokta kuingia wodini humo na kukutana na hiyo hali. Halidi alikuwa amemshika mke wake pale chini ambaye alikuwa kapoteza fahamu kabisa. Tafadhali dokta, msaidie mke wangu, alisema Halidi, na ndipo madokta walipomchukua Hanifa na kwenda naye kwenye wodi nyingine kuanza matibabu zaidi. Ilipofika jioni kabisa, Sabra alimwandalia mama chakula cha usiku na kukaa naye, kisha akaanza kumpatia chakula hicho kwa kupitia kijiko. Hawajarudi bado? Mama aliuliza kuhusu Hajra hospitali alipokwenda. Hapana, nahisi itakuwa Mungu amesaidia, laiti ungekuwa kuna tatizo angeshanijulisha, alisema Sabra huku akimpatia mama chakula, kwani hakuwa na uwezo wa kunyanyua mkono wake kabisa, ni kichwa tu ndio kilikuwa kinafanya kazi yake. Hasani muda huo alikuwa akiingia nyumbani na alikuwa na hamu kubwa ya kumuona Sabra ili atengue kauli yake ili aweze kurudi kwa mke wake tena. Alikwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa mama na kuwakuta wote. Sabra alipomwona Hasani alimuogopa sana, ndipo akataka kuondoka, ila Hasani akasema, Sabra, naomba samahani sana, naomba nisamehe. Sabra alimwangalia kisha mama akasema, ndiyo binti yangu, msamehe kijana wangu, kwani ni mume wako huyu. Sabra alimwangalia sana mama, kwani hakujua kilichotokea baada ya mama kupata matatizo. Ndipo Sabra akasema, samahani mama kwa hichi nitakachokwambia. Nini binti yangu?
Hasani alishanipa talaka muda tu, na sasa nipo eda, na huu ndo mwezi wa mwisho itimie mitatu nirejee nyumbani kwetu. Maneno aliyozungumza Sabra yeye mwenyewe binafsi yalimuuma, ila hakuna jinsi, lazima ijulikane tu kuwa wameachana tayari. Mama alishangaa mno na kuonekana kushtuka mno, akamgeukia Hasani na kumwambia, kwa nini umefanya hivi? Mkeo ni mjamzito sasa, halafu umempa talaka. Hasani ndo masikio alizibuka kusikia Sabra ni mjamzito, halafu sio mke wake tena. Taratibu alimsogelea Sabra alipokuwa na kuanza kumtizama. Unasubiri nini? Tengua hiyo kauli yako kabla mwezi kuisha huu. Huyu ndio binti ambaye anafaa kuwa na wewe, sio Hajira mwanangu. Hasani alipigwa na butwaa kuhusu ujauzito wa Sabra tu. Ndipo kabla hajasema kitu, simu iliita. Bila kusita alitizama kisha akasogea pembeni na kupokea. Halo, unahitajika ofisini saa hii. Kuna shida, tafadhali wahi kufika muda huu. Okay, nakuja. Alikata simu Hasani na kusema kuna shida ofisini, kwa hiyo ninahitajika muda huu. Sabra alimwangalia tu pamoja na mama kisha akaondoka zake. Hasani aliingia kwa gari na moja kwa moja alikwenda hadi kwenye ofisi zao na moja kwa moja hadi sehemu ya kikao na kumkuta kiongozi wake. Vipi kiongozi? Saizi sio muda wa kazi, kuna nini? Unahitajika kusafiri muda huu. Kuna mizigo imezuiliwa nchi jirani na hakuna ninayemwamini kama wewe. Fanya hivyo. Hasani alishindwa kumuelewa kiongozi wake, akamuuliza, lakini si hakuna cha ziada Hasani, lazima uanze safari muda huu ili uwahi. Unajua tumeingia share na kampuni kubwa ya usafirishaji, hivyo tukiwa wazembe tutakuwa nyuma zaidi. Hasani alionekana kuchanganyikiwa sana, kwani hajamtamkia mke wake kuwa anamuhitaji na ni mjamzito. Halafu ni mwezi wa mwisho kukaa eda, ndo huo huo umebaki. Ukiisha Sabra anarudi kwao na hawezi tena kumuoa mpaka aolewe na mtu mwingine, kisha achike ndo amuoe yeye tena. Dini ndo inaruhusu hivyo. Akasema, tafadhali, siwezi hata kupata dakika chache nirudi nyumbani kwanza, kwani nimeondoka hawajui kama sitarudi. Mr. Hassani. Ilisikika sauti ya kiume nyuma yake iliyomfanya Hassani ageuke na kumtizama ni nani. Alikuwa ni mwanaume kama yeye tu aliyevalia suti nyeusi safi iliyomfanya aonekane mtanashati kweli kweli. Mkononi mwake alivalia saa moja ya gharama sana. Si mwingine alikuwa ni Sani, yani Hisani. Hasani alimwangalia sana kisha akamsikia kiongozi wake akisema, Hasani, huyo anaitwa Mr. Sani, ndio mmiliki wa kampuni kubwa ya usafirishaji tulioingia nayo share. Mr. Sani alimpa mkono kwa lengo la kumsalimia, ila Hasani akakunja mikono kwa ishara ya kumwomba kitu. Akasema, nakuomba niruhusu dakika 10 tu niweze kurejea nyumbani tafadhali. Sani alimwangalia kisha akatizama saa yake mkononi kisha akamwambia, hakuna muda na mimi nakwenda na muda. Hakuna muda na mimi nakwenda na muda. Fanya hivyo ili niweze kuamini kampuni yenu pia, nisipate hasara kwenye hili, alisema Sani na kuondoka pale. Hasani alimgeukia kiongozi wake ambaye alikuwa anamwekea pesa mezani na pasipoti pamoja na tiketi ya ndege ya usiku huo. Hasani alimwangalia sana kiongozi wake ambaye muda huo alikuwa akiondoka, hakuwa na maswali wala la kusema. Hasani roho ilimuuma sana, kwani hakuwa na uwezo wa kukataa ile kazi, kwani kampuni yao imepwaya sasa na kubebwa na kampuni ya Mr. Sani kama alivyojitambulisha kwake. Bila kusita alichukua simu na kuandika ujumbe mfupi kisha akatuma kwa Halidi, ndo mkubwa pale nyumbani kwao, kisha naye safari kuanza hapo. Sabra akiwa nyumbani na usiku ulizidi kusogea, ndipo aliposikia gari nje, akajua itakuwa ni Hasani, kwani ndiye alikuwa akimsubiri yeye, lakini haikuwa hivyo, kwani alimuona Halidi na mke wake ambaye alikuwa na bandage kichwani. Alishtuka na kumkimbilia Hanifa, kamuuliza, vipi dada? Ngoja akapumzike kwanza, maana amechoka, alisema Halidi na kumfanya Sabra arudi nyuma ili kumpisha Hanifa, lakini alipotizama ndani ya gari hakumwona Hajra, kwani alijua itakuwa wamerudi naye, lakini hakumwona kabisa. Halidi alimchukua mke wake na kwenda naye chumbani kwao, kisha alipohakikisha amepumzika alitoka nje na kukutana na Sabra akamwambia, tafadhali Naomba ukae chini tuzungumze. Sabra hakuwa na shida, moja kwa moja aliketi kwenye sofa na kumsikiliza Halidi anasema vipi. Sabra, najua wewe sasa ni mjamzito, nafahamu hilo. Sabra alimwangalia tu Halidi akaendelea kusema, pia napenda kukwambia kuwa Hasani amesafiri kikazi, hatutakuwa naye hapa kwa muda. Sabra alijihisi vibaya sana, kwani Hasani alitakiwa kutengua kauli yake kwanza ndo aondoke, ila hakufanya hivyo. Akajua kuwa Hasani hakuwa na mapenzi naye tena. Halidi alipomwangalia Sabra alikuwa kimya tu, lakini alishagundua kuwa Sabra amekwazika sana. Akamwambia, usijali Sabra, kwani halijaribika jambo, mimi nipo, nitafanya suluhu, usijali. Sabra hakumuelewa maneno yake Halidi, ndipo akauliza, kivipi unasema hivyo Halidi wakati muhusika hayupo? Sabra alizungumza hayo huku akionyesha simanzi sana usoni mwake. Halidi alilijua hilo, ndipo akamsogelea na kumshika mikono yake, kisha akamwambia, usijali, niamini mimi, sawa Sabra? Sawa. Upande wa Hasani akiwa kwenye ndege usiku huo kwenye nchi ambayo mizigo ilikuwepo, pia alimwaza sana Sabra. Alijikuta anaumia kweli kweli, kwani ndo anakwenda kumkosa kabisa Sabra, tena akiwa na ujauzito wake. Aliumia sana Hasani. Wiki iliisha, Hajra aliruhusiwa kutoka hospitali akiwa na mwanae. Hakuwa na raha hata kidogo. Na alipofika nyumbani alikuta nyumba yote ipo kimya sana na sio kawaida yake kabisa. Ndipo alipoanza kupiga hatua kuelekea ndani humo, huku akiita Hanifa, Hanifa, umerudi tena? Hajra alishtuka kusikia sauti ile, ndipo alipogeuka na kutizama alikuwa ni nani. Na alipogeuka alikutana na uso wa mama akiwa kwenye kiti cha wagonjwa na nyuma yake akiwa Sabra akimsukuma taratibu. Unashangaa nini? Ulijua nitakufa eh? Alizungumza mama. Hajra kwanza hakuamini kama ni mama ndo anaongea vile, alibaki akimtizama tu huku mikononi mwake akiwa ameshikilia mtoto wake mdogo kabisa. Sina kuuliza wewe, umefuata nini hapa? Mama alikuwa ni mkali sana leo. Hajra alianza kulia kwa akisema, mama, samahani sana. Hajra, wewe ni mbaya sana. Sikutarajia kuwa utafanya hivi. Nimekubeba na kukupa nafasi ya kuwa mkwe wangu, ukamfanyia kila aina ya kituko mwenzako, lakini hakujali. Hajra, wewe ni mnyama mkali, sitaki nikuone hapa. Yaani sitaki nikuone hapa ndani kwangu. Toka. Mama alifoka sana na laiti mwili ungefanya kazi, sijui Hajra angekuwa wapi sasa hivi. Hajra taratibu akamsogelea mama na kumpigia magoti, kisha akamwambia, mama, tafadhali nisamehe sana, kwani mapenzi niliyokuwa nayo kwa Hasani ndio imepelekea iwe hivyo, na nisingekubali kumwona Sabra akiwa na Hasani. Mimi naona siwezi mama. Ndiyo, Sabra ni mke wa Hasani, kijana wangu, na hivi punde ataniletea mtoto halali wa familia hii. Wewe toka nje. Mama. Hajra alimwomba sana mama, ila haikusaidia kitu zaidi. Alichukua maneno makali tu moyoni mwake, kwani mama alikasirika mno. Wakati akiendelea hayo, Sabra alikuwa akitizama tu, kwani alimwonea huruma Hajra, ila hakutaka kujionyesha kuwa yupo hivyo. Hajra alipoona mama hatoi msamaha, akamsogelea Sabra na kumshika miguu na kusema, Sabra, nakuomba muombe mama anisamehe mimi jamani. Sabra alikuwa akimwangalia tu na kuumia kila akikumbuka jinsi Hasani alivyompa talaka kwa ajili yake. Hakutaka kabisa kumsikiliza. Zaidi alimtoa mikono yake na kumwambia, mimi hustahili kunipigia magoti wala kuniomba msamaha, ila yupo ambaye unastahili kumwomba msamaha, ni Mungu pekee. Fanya hivyo utaona. Sabra hakuwa na la ziada zaidi ya alimchukua mama na kurudi naye ndani. Hajra hakuamini hata kidogo, alibaki machozi akimtoka tu huku akimwangalia mtoto. Hasira zilimjaa na kumnyanyua pale chini, kisha akaondoka naye pale ndani. Hajra aliingia ndani ya gari na safari ilianza kurejea nyumbani kwao. Huku njiani aliwaza sana juu ya baba yake atakavyomfanya, hakujua ni kitu gani. Breki ilifungwa nje ya geti lao na taratibu alishuka na kutizama kuanza pale nje, ndipo aliposhtuka na kupandwa na presha zaidi alipoona gari ya Omari ikiwa nje kwao. Haraka aliwahi kuingia ndani na kukutana na Omari akiwa na baba yake sebuleni wakizungumza.
Alipigwa na butwa sana, akajikuta anaita Omari. Omari aliposikia hivyo akageuka na kumtizama Hajra nyuma yake akiwa na mtoto mikononi mwake. Omari na baba walitizamana, kisha Omari akanyanyuka na kumfuata alipo, kisha akamwambia Hajra, mbona upo hapa saizi? Hajra kwa hasira alizokuwa nazo alimchukua mtoto na kumkabidhi, kisha akamwambia, huyo ndo mtoto wako, alafu nashukuru sana. Omari alifurahi kumwona mtoto wake. Hajra hakujali zaidi, alimfuata babake na kumpigia magoti chini akimuomba, baba, nisamehe sana, huyu Omari ndo sababu baba yangu, kwani najua umeniweka sehemu nzuri, ila huyu Omari ni tatizo kwangu. Baba alimuinamia pale chini, kisha akamuweka kibao kitakatifu kilichompeleka pembeni. Mpumbavu wewe, mtoto mjinga sana. Wewe nilikuweka pale kwa malengo yangu binafsi, lakini wewe na huyu mjinga wako mkaamua kunitia aibu kama hii. Umezaa nje ya ndoa, mjinga wewe. Unaomba nini sasa? Nenda katafute maisha yako, siwezi kuwa na mjinga kama wewe ndani kwangu, toka. Baba alifokea sana Hajra pale chini ambaye alikuwa analia tu. Baba, nitakwenda wapi baba yangu? Kule Hasani ameshanipa talaka nikiwa hospitali, naenda wapi? Alisema kwa sauti ya kulia. Nilijua tu na nilikuwa najua kuwa upo na Omari, mjinga mwenzako. Sasa nendeni mkaishi wote, mlee huyo mtoto. Baba, hapana, siwezi kuwa na Omari. Nenda Hajra. Hajra alihisi dunia ipo juu ya kichwa chake, kwani baba alimshika mkono na kumtoa nje. Wakati huo Omari alikuwa nje akimsubiri na mtoto. Hajra alichukia kupitiliza kila akimwangalia Omari aliyesababisha yeye na mume wake kuachana. Alimwangalia sana, kisha akageuka na kumwona mmoja wa walinzi wao alikuwa na bastola kiunoni mwake, kisha akamtizama sana Omari. Kwa haraka isiyokuwa ya kawaida, Hajra alichukua bastola kutoka kwa yule mlinzi na kumnyoshia Omari. Baba alishtuka sana akamwambia, Hajra, unataka kufanya nini wewe? Hajra hakuelewa kitu, akaikoki risasi vizuri na kusema, Omari, ni wewe ndio umesababisha haya yote, mpaka leo baba yangu ananifukuza, ni sababu yako Omari. Hajra aliongea kwa kufoka sana huku akishikilia bastola vizuri kwa Omari. Hapana Hajra, mimi nilimtaka mtoto wangu tu, ila akili zako zilikuwa mbovu, ukajiharibia mwenyewe kwa kujaribu kumuua mama mkwe wako. Haijalishi Omari, itabaki tu kuwa wewe ndo chanzo maisha yangu kuwa hivi. Baba aliogopa sana, japo alikuwa mwamba, lakini kwa mwanae kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya hakupenda. Angefungwa jela, hakutaka iwe hivyo. Ila sio mbaya, unaweza kuniua pia, kwa sababu mtoto wangu nimeshamuona na sina cha zaidi duniani hapa, alisema Omari na kuzidi kumtia hasira Hajra mno na kumfanya kutetemeka sana mikono yake. Hajra bila kujali na kufikiria aliachia risasi iliyomkuta Omari kwenye bega. Omari mwenyewe hakudhani kama Hajra angefanya vile, kwani alimchukulia ni wa kike, hawezi kufyatua risasi. Alibaki akimtizama tu huku mkononi mwake akiwa na mtoto ambaye alikuwa analia baada ya kusikia mlio wa risasi. Baba haraka alikwenda kumpokonya bastola Hajra na kuamuru wafanyakazi wamchukue na kumuingiza ndani, kisha akamfuata Omar ambaye sasa alikuwa amepiga magoti chini huku damu zikiendelea kumtoka kwa fujo. Omari, usijali, utapona kijana wangu, sawa eh? Baba alichukua nguo na kuziba ile sehemu isiendelee kubaki wazi. Kisha akamchukua mtoto na kumpa mfanyakazi mmoja ampeleke kwa Hajra mama yake. Baba alimchukua Omari na kumpeleka hospitali. Siku nyingine zilikatika na maisha yalikuwa mazuri tu nyumbani kwa mzee Ibrahim. Watu waliishi bila shaka. Jioni moja akiwa mezani, alikuja mgeni ambaye watu wote walimwangalia isipokuwa Sabra. Alikuwa chumbani kwa mama akimpatia chakula, kwani mwili bado hakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile. Sabra pekee ndo alikuwa anafanya kazi hiyo. Karibu, alisema Halidi na kumkaribisha ndani mgeni huyo. Asante sana. Mgeni huyo aliongozana na mmoja wa kiongozi wa kampuni yao akasema, Halidi, huyu ni meneja wa kampuni ambayo tumeingia share na kampuni yetu. Oh, karibu sana. Naitwa Halidi Ibrahim, karibu. Asante sana, naitwa San Van Dizi. Ah, sawa, karibu sana. Halidi aliwakaribisha na kuketi sofani kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Binti yangu, Unajua ushamaliza eda yako, naomba usiondoke hapa, nimekuzoea kweli, alizungumza mama akimwambia Sabra. Sabra alitabasamu kwani alipenda kutabasamu kila muda. Akasema, hapana mama, nitakuwepo nawe siku zote, kwani nitakapojifungua unatakiwa uwe wa kwanza kumuona mjukuu wako, sijali. Vizuri binti yangu, haya nenda ukapumzike, kwani nimeshiba tayari. Sawa mama, uwe na jioni njema. Sabra aliinuka na kumkisi mama kwenye paji la uso kisha akatoka nje. Wakati huo mazungumzo yalikuwa yanakwenda vizuri, ndipo Sabra alipotokea chumbani kwa mama ambapo palikuwa karibu na sebuleni na kukutana na ugeni. Hakujali, aliingia jikoni na kuchukua glasi za vinywaji na kutoka navyo, kisha akaendelea moja kwa moja mpaka karibu na meza. Sabra alipowatizama wale wageni, kati ya mmoja wao wa wale wageni alishtuka na kujikuta akiangusha tray ya glasi aliyokuwa ameishika. Wote waliokuwa pale walishtuka, hususan Hisani, yani Hisani alipomwona Sabra mbele yake. Halidi alishangaa sana kumwona Sabra kwa hali hiyo, haraka alimfuata na kumwambia, vipi Sabra, unajisikia vibaya? Sabra tayari alikuwa mbali kimawazo, kwani aliyemwona pale ni Hisani anayemjua yeye kabisa, yule aliyemwacha kule kijijini kwao, wakawa kwenye mapenzi ya dhati kabisa. Lakini pia alishawahi kumwona akiwa na familia yake, alijikuta machozi yakimtoka kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Hisani. Hakuna kipimo, na siku zote alivumilia shida na tabu, akijua ipo siku atakuwa na Hisani tu. Hata kwa upande wa Hisani hakuamini kama ni kweli Sabra yule alikuwa mpenzi wake siku za nyuma. Waliahidiana mengi mno na alifanya kwa bidii ili awe na Sabra, lakini haikuwa hivyo, kwani Sabra aliolewa na mtu mwingine. Wote walitizamana kwa mshangao. Halidi alishangaa sana, ila kwa upeo wake akajua labda Sabra atakuwa anaumwa, ndipo akamuita Hanifa mke wake. Hanifa, mchukue Sabra akapumzike, nahisi atakuwa ajisikii vizuri. Hanifa hakubisha, alinyanyuka na kumshika Sabra mkono kisha akaanza kumuelekeza ndani. Lakini wakati wote huo Sabra shingo yake ilikuwa nyuma ikimwangalia Hisani mpaka alipoingia ndani. Mmoja wa wafanyakazi alichukua nafasi ya kusafisha pale na kuleta vinywaji vingine. Mazungumzo yaliendelea, ila Hisani hakuwa sawa kabisa. Hata walipomaliza alikuwa ni mtu anayeonekana kuwa na mawazo sana, na kila wakati akitizama alipokwenda Sabra kule chumbani. Halidi aliliona hilo akamuuliza, vipi Mr. Sani? Hapana Halidi, ila nina swali kwako, alijibu Sani. Bila shaka naweza kujibu. Huyo msichana ameolewa? Halidi alifikiria kwa muda huku akimwangalia kisha akasema, kwa nini wauliza hivyo? Sani akatabasamu na kusema, nimeuliza tu na sio kwa ubaya Halidi. Okay, hajaolewa. Oh, okay, Sani alisema na kuingia kwenye gari yake na kuondoka pale ndani. Halidi alijiuliza sana kwa nini Mr. Sani aliuliza vile, na kila akiunganisha matukio kwa Sabra na Mr. Sani alijua lazima kutakuwa na kitu kinaendelea. Halidi alirudi sebuleni na kumkuta Hanifa mke wake akiangalia TV, akamuuliza, vipi Sabra, anaendelea vipi? Hajambo, ni kichwa tu kinamsumbua ila yupo sawa. Okay. Hanifa alipomwangalia mume wake hakuwa sawa kabisa, ndipo akamuuliza, mume wangu vipi, upo sawa? Ah, nipo sawa, ila mke wangu kuna jambo nataka tuzungumze. Sawa, niambie. Halidi akamwambia kila kitu alichokiona na kuhisi tofauti kati ya hawa wawili. Hanifa alimsikiliza sana, ndipo akamuuliza, sasa mume wangu, kwani kuna shida hapo? Hanifa, nisikilize. Sabra ni mjamzito. Halafu Hasani anampenda sana. Bado ni mke wake, japokuwa tayari ameshamaliza eda, si mke wake. Sasa shida ni nini? Hasani hawezi kuwa na Sabra tena, hawezi mpaka Sabra aolewe na mtu mwingine amwache, ndipo Hasani anaruhusiwa kumwoa tena. Kwa hiyo unamaanisha aolewe na Mr. Hasani? Ndiyo, atakapomwacha Hasani atamuoa tena, hakuna shida tena, na ni vizuri, kwani Mr. Sani ni meneja wa kampuni ambayo imeingia share na kampuni yetu, ni afadhali hapo. Hapana, Sabra ni mjamzito, hawezi kuolewa na Mr. Sani, simuamini.
Hanifa alishangaa sana maneno ya mume wake. Humwamini Mr. Sani, una maana gani? Hapana Hanifa, ila subiri niongee na Hasani tutamaliza hili. Halidi alitoa simu na kupiga namba kadhaa kisha akaweka sikioni. Muda huo mke wake akaondoka pale, kwani hakumuelewa hata kidogo. Halo, ndiyo Hasani, vipi? Unaendelea vipi? Alimuuliza. Nipo vizuri tu kaka, vipi nyumbani hapo? Mama na mke wa Hasani alisikika akisita kuongea, ila Halidi akasema usijali, wote wazima, ila kuna kitu nataka kukwambia. Kitu gani kaka? Halidi alimwambia kila kitu ambacho kimetokea. Hasani alionekana kushtuka sana, akasema kaka, hapana, huyo ni mke wangu, usiruhusu mtu yoyote amguse, na kuomba kaka. Ni sawa, lakini sio tena mke wako Hasani, na huwezi kumzuia asiolewe na mtu mwingine. Hatuwezi kumzuia, eda imeshaisha Hasani. Hasani huko alipokuwepo alionekana kuchanganyikiwa baada ya kusikia maneno hayo. Akasema kaka, vipi kuhusu mtoto wangu ambaye yupo kwa Sabra? Huyo hana shida, tatizo ni hilo tu, huwezi tena kumfanya mke wako. Kaka nisaidie, nampenda sana Sabra, sitaweza kuvumilia kuona na kuwa na mtu mwingine, halafu ni meneja wa kampuni jirani, siwezi kaka, tafadhali. Halidi alifikiria kidogo na kusema Hasani, naam kaka, cha kusaidia hapa ni muoe mimi Sabra. What? Umechanganyikiwa Halidi? Umuoe Sabra? Ndiyo. Kwa hiyo nilipokuambia unisaidie, huo ndo msaada wako? Halidi kaka, unanikosea sana. Hapana Hasani, haiwezekani kabisa Sabra aolewe na wewe. Halafu nini kitaendelea? Hapana, siwezi. Hasani alikata simu na kumfanya Halidi kushangaa sana. Usiku ulizidi kusogea, Halidi alikaa pale sebuleni, ndipo alipoamua kuingia ndani na kumkuta Hanifa akijiandaa kulala. Vipi, mmeelewana? Hanifa alisema. Hapana, Hasani anaonekana kuchanganyikiwa sana kusikia hivyo. Hana jinsi na hakuna msaada hapo zaidi ya kuolewa na mtu mwingine, halafu asubiri amuache ndipo atamuoa yeye. Msaada upo, lakini nilipomwambia amekataa. Hanifa alimgeukia mume wake na kumuuliza, msaada gani zaidi ya hayo? Nimemwambia mimi ndo nimuoe Sabra. Hanifa alikuwa amelala, ila ikabidi anyanyuke na kukaa kitako huku akimtizama na kumwambia, umechanganyikiwa Halidi? Sabra umuoe wewe? Yule Sabra au ni mke mwenzangu? Ha? Hapana mke wangu, sifanye kama unavyodhani wewe. Halidi alijitetea. Ni vipi sasa? Yaani hapa najaribu kuthibitisha maneno ya mama kuwa mimi sikutoshi hadi unamtamani shemeji yako sasa, na unataka kumuoa kabisa ili unikomeshe zaidi eh? Hanifa alibadilika sana aliposikia hivyo, ila Halidi alijaribu kumtuliza mke wake huyo. Hapana mke wangu, mimi nakupenda sana wewe, ndo mke wangu eh? Nielewe basi, mimi mke wako na Sabra atakuwa nani? Halidi kwa jaziba ya mke wake alijikuta anamtizama tu, kwani Hanifa alikuwa na hasira kupindukia. Upande wa Sani ama Isani alipokuwa nyumbani kwake hakuwa na raha hata kidogo. Muda wote alikuwa akionekana ni mwenye mawazo sana. Mbona huli Sani? Salma aliuliza. Muda huo walikuwa mezani wakipata chakula cha usiku. Hapana Sabra. Sorry Salma, samahani, naomba nikae peke yangu tafadhali. Alisema hivyo Sani huku akirudisha kiti nyuma na kutoka nje kabisa. Salma alimshangaa na kuanza kumfuata kwa nyuma aone anapokwenda. Isani alifika kwenye bustani na kukaa kwenye viti vya pembeni pale huku akijaribu kutafakari mambo. Kiukweli alikuwa anampenda sana Sabra na amemuona mpaka nyumba anayoishi sasa hivi anajua na ameambiwa hajaolewa, na kutokana na tumbo lilikuwa kubwa kidogo, Isani aliona hilo na kujiuliza kama hajaolewa na ile mimba ni ya nani? Sabra ameondoka kijijini kwetu akiwa ameolewa au ameachika akiwa mjamzito? Alijiuliza mengi Isani muda huo akiwa bustanini hapo, huku akivuta picha jinsi binti huyo alivyokuwa akimvutia kila anapomtizama, kwani alikuwa na uzuri wa kuzaliwa kabisa. Hata akinyeshewa na mvua au akiingia matopeni bado alionekana ni mzuri tu. Salma alisimama bado mlangoni akimwangalia Isani, kwani naye alikuwa akimpenda kuliko. Aliumia sana kumuona Isani hakuwa anamwaza yeye bali ni Sabra, msichana aliyemkaa kichwani sana Isani.
Aliumia na kujikuta akikaa chini pale mlangoni huku akilia. Upande wa Sabra akiwa chumbani kwake, naye pia mawazo yalikuwa kwa Hisani, kwani alipomwona na kuonana kabisa alifufua kidonda ambacho kiliacha kuumia sana, kwani Hasani amemwacha akiwa mjamzito, hana haja ya kurudi nyumbani kwao na amemwona Hisani tena. Sabra anajua kabisa kuwa Hisani ana familia yake, ila kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwake aliumia na kujiona bila yeye kukubali kuolewa na Hasani kwa nguvu, basi mpaka sasa hivi angekuwa na Hisani na mimba aliyokuwa nayo sasa ingekuwa ni ya Hisani. Aliumia mno na kujikuta akilia mno. Hasani upande wake alionyesha kuchanganyikiwa zaidi, hata kazi hazikufanyika tu baada ya kuambiwa kuwa Mr. Sani amemtamani Sabra, mwanamke ambaye ana ujauzito wake na ameshampa talaka, sio mke wake tena. Aliumia sana, na kila akifikiria Halidi alivyomwambia kuwa yeye amuoe Sabra awe mke wake, alichanganyikiwa mno. Kuolewa na Mr. Sani hataki na kaka yake pia hataki. Alishindwa kujua anataka nini ili kumpata Sabra arudi kuwa mke wake. Alijuta sana kwa kile ambacho alikifanya na kampuni kumtuma mbali kwa ajili ya kazi. Baada ya siku kadhaa kupita, Hasani alifanikiwa kurudi na kumkuta Sabra na tumbo kubwa tu. Alishindwa hata jinsi ya kumgusa kwani hakuwa mke wake tena. Zaidi alimwambia Sabra, nisamehe sana, ni hasira tu, pia nimejifunza mengi, kwani wewe ni mwanamke ambaye unajua nini maana ya mwanaume. Tafadhali naomba unisamehe, kwani nakuhitaji pia. Sabra ambaye alikuwa ametulia kwenye kiti akamgeukia na kumwambia, hakuna kosa ulilofanya kwangu, ila makosa ni yangu kukubali kuolewa na wewe wakati sikujui na kuja hapa kwenu kwa kama kijakazi. Nilivumilia yote kwa sababu nilijua ni makosa yangu, hivyo usijali. Hapana Sabra, useme hivyo, nakupenda bado. Sabra alimwangalia huku akitabasamu kisha akasema, Hasani, useme hivyo, kwani mimi naamini wewe sio chaguo langu. Kwani hata nilipojilazimisha kuwa na wewe ili tu nipate afadhali ya humu ndani, pia hukujali, ukaniacha kwa kosa ambalo sikulifanya. Niliridhika na hilo. Sabra alikuwa akiongea kwa hisia zote. Sabra, samahani, alisema Hasani. Hasani, sio muda wake. Nashukuru Mungu ulikuwa malaika kwangu. Nashukuru Mungu ulikuwa malaika kwangu kuzuia vitendo ambavyo mama yako alikuwa ananifanyia, na pia sijawahi kuwaza kulipa chochote. Kwangu mimi nimefuata, ila ninachoomba sasa ni hivi. Hasani alimsikiliza kwa makini na kumuuliza, nini unahitaji? Nahitaji kupumzika. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nahitaji kurudi nyumbani baada ya kujifungua nikapumzike. Sihitaji ndoa tena, sihitaji yoyote, nataka kupumzika tu. Hasani alishangaa sana maneno ya Sabra, kwani hakutarajia kama angesema vile. Ndipo alipomsogelea na kumpigia magoti chini na kumwomba Sabra, samahani Sabra, na kuomba. Sabra kwa mbali alionekana kama anataka kulia, kwani ni kweli alimzoea Hasani, ila hakuhitaji tena kuendelea kubaki pale kama ndoa imeshakufa. Taratibu Sabra alijisogeza pembeni yake na kunyanyuka, kisha akaanza kupiga hatua kuelekea chumbani kwake. Hasani alimtizama sana, roho ilimuuma mno. Wakati huo mama alikuwa analetwa na Halidi akiwa nyuma yake. Mama naye machozi yalimtoka, kwani alijua bila ya kumchukia Sabra hapo mwanzo yasingetokea yale, kwani unachopanda ndicho unachovuna. Mama alijisikia vibaya sana, kwani Hasani alikuwa amejikunyata pale chini ya kiti akiwa amejiinamia chini. Mama taratibu alimfuata akiwa anaendeshwa na Halidi nyuma yake na kumwambia, samahani kijana wangu, nisamehe sana. Mama alizungumza huku machozi yakimtoka. Hasani alimwangalia mama yake na kumsogelea miguuni mwake na kumkumbatia huku akilia sana. Halidi naye pia alikuwa anaumia vile vile kuona Sabra amekataa pia swala lile. Alimwangalia sana Sabra muda huo alikuwa anapandisha ngazi kuelekea juu na tumbo lake huku akionekana kujifuta machozi, kwani alikuwa analia pia kwa kujikaza, kwani alijitahidi sana kufanya wema lakini hawakuona na hakuwa na la ziada zaidi ni kurudi nyumbani kwao tu.
Sabra alipofika nje ya mlango, ghafla alianza kuhisi maumivu ya tumbo makali sana yaliyompelekea kuinama na kushika tumbo. Halidi alikuwa amesimama aliliona hilo na kusema, Sabra. Alimwachia mama na kuanza kupandisha ngazi haraka haraka kuelekea juu. Hasani aliposikia hivyo naye pia alimkimbilia haraka na kumwahi Sabra aliyekuwa anataka kukaa chini. Akamuuliza, Sabra mke wangu vipi? Naumia Hasani, naumia, alisema Sabra akionekana kuwa na maumivu sana ya tumbo. Hasani bila kuchelewa alimnyanyua na kushuka naye chini haraka, akamuingiza ndani ya gari, safari kuanza kuelekea hospitali. Halidi alikuwa nyuma, akamwambia mke wake, kaa hapa na mama, mimi ngoja niende, uko sawa eh? Sawa mume wangu. Halidi aliingia kwenye gari lake na kuanza kuwafuatilia Hasani wanapokwenda. Upande wa Sani ama Hisani akiwa ofisini kwao katikati ya kikao, alijisikia vibaya ghafla tu na kufanya watu washtuke na kumkimbilia, hususan Salma. Vipi, unajisikiaje? Hisani alijishika sehemu ya kifua upande wa moyo, kwani alisikia mapigo ya moyo kuongeza spidi sana yani. Sani, una nini wewe? Salma aliuliza, alionekana kuchanganyikiwa mno. Hisani hakujibu kwani alihisi maumivu haswa. Salma akawaamuru wamchukue na kumpeleka kwenye chumba cha dharura, kwani kampuni ilikuwa kubwa sana, vitu kama hivyo vilikuwa ni vya kawaida kuwepo. Hisani alifikishwa kwenye kitanda na kuanza kupewa huduma ya kwanza. Salma muda wote alikuwa pembeni yake akimshika mkono wake na kusema, Sani please, please Sani, mtoto wangu amekuzoea jamani. Sani, nakupenda, amka basi. Salma alisema huku akiwa analia mno. Ndipo mmoja wa wafanyakazi akasema, tafadhali piga simu gari ya wagonjwa, hali inazidi kuwa mbaya. What? Alisema Salma na kumshikashika usoni mwake Hisani ambaye alikuwa anamtizama tu. Salma alichanganyikiwa mno kuona hali ya Hisani wake tena ghafla tu, kwani alikuwa mzima kabisa tangu asubuhi. Fanya haraka, piga simu wewe. Salma aliwafokea sana wale wafanyakazi wote na kumgeukia Hisani ambaye alikuwa hajitambui kabisa. Ndipo alipoteremsha mkono wake chini kwani haukuwa na nguvu tena. Salma alishtuka kwani ni ishara mbaya kwake na mgonjwa pia. Alishia kuita tu, Sani, Sani, hapana, hapana, amka basi mtoto wangu jamani, mimi nimekuzoea Sani. Lakini haikusaidia kitu. Hisani hakujibu lolote. Upande wa Hasani alimfikisha Sabra hospitali haraka. Madokta walianza kumshughulikia Hasani na Halidi wakiwa nje. Manesi walikuwa juu yake wakimwambia, binti usijali, utapona sasa hivi. Hapana, naumia mimi, naumia sana dada, jikaze utakuwa sawa. Ndipo yule mmoja wa madokta akasema, sasa binti, unataka kupushi, okay? Haya, vuta pumzi kisha achia na upushi, sawa? Sabra aliitikia kwa kichwa kwani alisikia maumivu mno, ndo akafanya kama alivyoambiwa. Yaani ni makelele tu ambayo alikuwa anasikika mle ndani. Okay, endelea hivyo hivyo. Sabra alipushi anavyoweza, lakini haikusaidia kitu, mpaka madokta walianza kupata wasiwasi ni kwa nini vile. Gari ya wagonjwa ilifika na kumchukua Hisani na kuanza kumpatia huduma pale pale, kwani hawakuwa na muda, kwani hali ya mgonjwa ilikuwa mbaya sana. Haraka haraka aliwekewa vifaa vya kifuani kwake na oksijeni puani mwake pamoja na mitambo mingine, ndipo alarm ilipoanza kulia. Madokta wote walishtuka, kwani ni ishara mbaya kwao. Oh no, alisema mmoja wao na kuanza kumvua shati alilokuwa amevaa, na mwingine akachukua pasi maalumu kwa ajili ya kushtulia moyo. Moja akamweka kifuani Hisani, alipandisha kifua juu na kushuka chini. Mbili, akaweka tena. Tatu. Upande wa pili, dokta mmoja alitoka nje na kuwakuta Hasani na Halidi nje. Akamwambia, binti bado hali yake sio nzuri, kwani kapoteza damu nyingi sana na kujifungua kawaida imeshindikana, kwani mwili wake ni dhaifu mno, hautaweza kuhimili vishindo hivyo. Nahitaji saini ya mume wake ili tumpeleke ICU haraka, alisema dokta. Hasani hakupoteza muda, alichukua peni na karatasi kisha akasaini na kumrudishia dokta. Okay. Dokta alichukua karatasi na kurejea ndani. Sabra alikuwa muda huo hajitambui tena, kwani alipoteza fahamu kabisa.
Ndipo alipotolewa kwenye kile chumba na kupitishwa pale nje walipokuwa wamekaa Hasani na Halidi. Hasani aliumia sana alipomwangalia Sabra. Alionekana kulala kabisa na sura yake nzuri. Alimpenda sana ila anaumia kwani binti yule kila siku anapitia matatizo kwa ajili yake. Aliumia sana zaidi ya sana. Halidi alimshika bega kumtia moyo mdogo wake huyo. Sabra aliingizwa ICU, chumba cha maangamizi, na kuwekwa kitandani kwa ajili ya upasuaji wa tumbo ili kumtoa mtoto. Operation ilianza na kila dokta alikuwa makini sana, kila mmoja kuhakikisha kuwa hafanyi makosa. Upande wa Hisani ama Sani alishtuliwa na mashine, lakini hali ilikuwa bado, ndipo madokta walipojaribu hatua ya mwisho, na hii kumwekea mikono yake juu ya moyo ulipo na kuanza kumpampu kwa mahesabu. 1, 2, 3. Wanafuata mishale ya saa kwa moyo, ni kama saa inavyotembea. Upande wa huku kwa Sabra, madokta wakiwa katikati ya operesheni walifanikiwa kumtoa mtoto tumboni na kumweka pembeni, lakini kuna jambo lilitokea. Kila mmoja hakupenda kile kitu, kwani kwenye kizazi cha Sabra kulikuwa na shida. Upande wa Hisani, baada ya kufanyiwa hatua ya mwisho, aliamka kwa ghafla na kuanza kuhema mfululizo. Madokta walitulia pembeni, kwani walichoka mfululizo. Pia walimwekea vifaa vingine vya kuendelea kupumua vizuri kama kawaida. Shida nini kwani? Yaani sijai kuona, alizungumza mmoja wa madokta. Moyo wake tu ulitaka kusimama ghafla kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Inatokea hii, usijali, kikubwa tumepambana, yupo mzima, alisema yule mmoja na kumkumbatia mwenzake, kwani kazi haikuwa ndogo kabisa. Upande wa Sabra aliwekwa kupumzika huku akiwa anapumulia oksijeni bado. Mtoto alikuwa pembeni yake kwenye kitanda chake na nesi mmoja akimtizama yeye. Hasani na Halidi waliitwa na dokta kuja kuchukua taarifa za Sabra. Binti amejifungua vizuri na mtoto ni mwenye afya nzuri, ila binti ana tatizo. Nini tena dokta? Hasani aliuliza. Ana kansa ya kizazi na ilimwanza muda sana, lakini hakuanza matibabu, hivyo imekula sana, na hapo alipo tumejitahidi kumuondoa kizazi, lakini haikusaidia, kwani kansa imetoboa mpaka nje kabisa na ni hatari kwake. Tushukuru Mungu, mtoto ni mzima kabisa. Hasani alianza kuhisi miguu haina nguvu kabisa na kukaa chini, kwani majibu ya dokta yalivunja moyo kabisa. Usiwe hivyo, binti ataishi, lakini ni kwa muda mfupi sana. Kwa miujiza yake Mungu ataishi tu. Hasani alikuwa pale chini, hakuelewa kitu gani afanye. Alikumbuka mbali sana ile siku alipomkuta Sabra kule store akiwa sakafuni akitetemeka baridi na midomo yake ilikauka sana. Aliumia sana, kwani angemwahi ile siku labda leo yasingetokea haya. Alilia sana mwanaume. Halidi hakutaka kumshika wala kumbembeleza, kwani alijua ni jinsi gani anaumia ndugu yake huyo, hivyo alimwacha aridhike kwanza kwa kilio. Halidi alisogea mpaka nje ya mlango aliolazwa Sabra ndani yake. Pembeni yake alikuwa mtoto na yeye akiwa hajitambui kabisa, akipumulia oksijeni muda wote. Halidi alishusha pumzi, kwani binti akiamka pale halafu akutane na majibu ya dokta, sijui itakuwaje. Wiki moja baadaye, Sabra akiwa hospitali akiendelea vizuri na mtoto wake wakiwa wodini hapo, ndipo alipokuja familia nzima hospitalini hapo na kumwona hali yake. Hasani alimsogelea na kumkisi kwenye paji la uso na kumwambia, unaendelea vizuri sasa? Ndiyo, nipo vizuri. Hasani alimwangalia, alikuwa akijisikia vibaya kwani ameshaambiwa tayari na dokta kuwa Sabra hana maisha marefu, atafariki tu dunia. Aliumia mno. Halidi alikuwa nje akifuata maelezo ya dokta na dawa nyingine, ndipo simu yake ilipoanza kuita. Halo, Halidi vipi? Mr. Sani, samahani sana. Hasani amepata matatizo, tuko hospitali hadi sasa, ndo maana hajaonekana ofisini. Hisani sasa alikuwa mzima, alishtuka sana kusikia, akamuuliza hospitali gani mpo? Halidi alimuelekeza na kukata simu na kurejea ndani na kukuta wote wakifurahia mtoto, hususan Hanifa. Kazuri mno jamani, kama mama yake tu, alizungumza mama na kumfanya Sabra tabasamu pia.
Akasema pia baba yake atampa jina zuri mtoto wake, natumai hilo. Hasani alitabasamu na kusema, hapana Sabra, wewe ndo utoe jina, maana wewe ndo mama yake jamani. Sabra alitabasamu na kusema huku akimwangalia mtoto wake, kwani alikuwa ni wa kike, akasema ni mzuri sana kama mama yake, nadhani pale nitakapoondoka huyu awe mbadala wangu, ataitwa Sabra pia. Sabra alisema huku akijifuta machozi, kwani taarifa alishapewa na dokta, hakumficha kitu. Wote walishtuka sana, ndipo akasema, Hasani, usijali sana kuhusu mimi, tayari nimekuletea mtoto duniani, mimi niache nikapumzike sasa. Hasani alijikuta naye machozi yakimtoka, kwani hakupenda kile kilichotokea. Alimsogelea na kumkumbatia huku Sabra akimwambia, usilie Hasani, mimi ni binadamu na muda wangu umekwisha, hivyo mtoto huyu atakuwa ni mimi tu, usijali. Sabra alifuta machozi Hasani, ikiwa yeye alikuwa akimtoka pia, lakini muda wote alikuwa akitabasamu huku machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Wakati yote hayo yakiendelea, Hisani alishafika, alikuwa amesimama mlangoni akimtizama tu. Pia aliumia kile ambacho alikisikia kwa Sabra, kwani aliona ni makosa yake ya kutokumuoa. Leo Sabra yasingemkuta yale, ila pesa ndio ilikuwa kikwazo muda ule. Hakuwa na pesa, ndipo alipotaka kuondoka, ila akasikia anaitwa Hisani. Wote waligeuka, kwani jina hilo lilikuwa geni sana kwao na kumwona ni Mr. Sani. Sabra alimuona kwani yeye ndo alikuwa anatizama mlangoni. Hisani alipoitwa vile hakutaka kujionyesha kuwa wanafahamiana sana na Sabra. Akasema, Hasani, hongera sana. Alijikaza kusema hilo, ila Hasani alilijua hilo na kumwambia, bro, najua kuwa unampenda sana Sabra. Pia nisamehe sana kwa familia yangu kulazimisha kumuoa Sabra na kuwatenganisha na kumpatia Sabra matatizo mengi sana. Nisamehe mimi Sani. Hisani alimwangalia sana Hasani ambaye alikuwa anasema kwa hisia kali, huku macho yake yalionyesha kuwa anataka kulia. Akamwambia, usijali, yote ni mipango ya Mungu. Hapana, familia yangu ndio imevuruga uhusiano wenu na Sabra na kumfanya mamangu ampatie matatizo yaliyompelekea leo kuwa hivyo. Nisamehe sana, msamehe sana mama yangu Hisani. Sikujua kama ningemuoa Sabra, leo naumia kwani amenizalia mtoto lakini hana muda mrefu atafariki dunia kwa kansa ya kizazi. Naumia sana. Hisani, yote ni mama yangu na kuomba sana, msamehe sana. Hasani alizungumza huku machozi yakimtoka. Muda huo Hisani kweli aliumia mno, akamkumbatia Hasani. Mama pamoja na Hanifa na Halidi wote walikuwa wanajifuta machozi muda huo, kwani ilihuzunisha sana. Hisani alipomaliza kumkumbatia Hasani, taratibu alimgeukia Sabra ambaye alikuwa akilia kwa kwikwi mno na kumsogelea, kwani hawa ndo wanaopendana kweli kweli, hata mioyo yao inakwenda sawa kabisa. Hisani alimshika mikono yake na kumwambia, Sabra mangu, nisamehe, nilishindwa kukuoa kutokana na pesa sikuwa nazo, na leo pesa ipo, lakini ndo hivyo, haiwezi kusaidia kitu. Nisamehe sana. Sabra hakuwa na lingine zaidi, alimkumbatia Hisani kwani aliumia sana. Kwa kipindi kirefu aliishi kwa tabu na mateso, hata pale alipopata amani, lakini haukupita muda iliharibika pia. Aliumia mno na kulia kwa kwikwi mno. Sabra, msamehe mama yangu, na mimi nimekubali sasa Sani atakuoa, japokuwa muda hakuna, ila sijui nifanyaje ili niweze kutimiza ndoto yenu. Muda hakuna, samahani Sabra, nisamehe sana, alisema Hasani muda wote huo, na kumchukua na mtoto wake na kumkabidhi Hisani na kusema, Hisani, chukua mtoto, ndio kama malipo yangu baada ya kupoteza maisha ya Sabra, kuwa na huyu mtoto kipindi Sabra hata kuwepo. Hisani alimpokea yule mtoto na muda huo ndio alama ya mapigo ya moyo wa Sabra yaliposimama kabisa. Wote walitoka nje na madokta walifanya kazi yao, lakini haikusaidia kitu, kwani tayari Sabra aliuacha mwili wake. Hapakuwa na jinsi zaidi ya kumfunika shuka. Mmoja wa madokta alitoka nje na kusema, Poleni sana, hatunaye tena duniani. Wote waliokuwepo pale walishtuka, hususan Hasani alibaki kama mjinga tu. Alimgeukia Hisani ambaye alikuwa amemshika mtoto kifuani mwake akiwa anajifuta machozi muda huo. Basi maandalizi yalifanyika na Sabra hakuwa na mume zaidi ya Hisani ndio anayemjua pale. Kwa sasa alisimama kama ndugu yake. Hisani alihakikisha kila kitu kinakwenda sawa, ndipo alipochukua mwili na kurudisha nyumbani kwao akiwa na mtoto wake. Dada wa Sabra akiwa nyumbani kwake, ghafla aliona magari kadhaa yakiingia ya gharama sana. Alishtuka kwani alikumbuka jinsi Sabra ile siku alipoondoka aliogopa sana. Na kilichomshangaza zaidi, alimuona Hisani kwenye suti nyeusi safi kabisa. Mikononi mwake alikuwa amemshika mtoto mchanga na nyuma yake waliongoza na watu waliobeba sanduku kubwa lililofunikwa vizuri. Dada alishtuka sana kuona ugeni huo, ndipo Hisani alipomkaribia na kumwambia, "Dada, samahani sana, kwani yale matunda aliyopanda shangazi yake ndio haya, pokea mtoto wa Sabra, na Sabra mwenyewe yupo hapo nyuma." Dada alianza kutabasamu tabasamu na kusema, "Hisani, naona siku hizi una pesa, lakini sio kunifanyia hivi eti Sabra yuko wapi na mume wake aliyemuoa?" Hasani alikuwa yupo pembeni ya Hisani akasema, "Niko hapa ila naomba utuelewe sana, mpokee mke wangu kwanza." Dada alikuwa anamkumbuka sana Hasani, ndipo akamuuliza, Kimemkuta nini mdogo wangu Sabra? Samahani sana, tumeshindwa kumsaidia, alisema Hasani huku akijifuta machozi. Dada taratibu alianza kusogea kwenye lile sanduku kubwa lililofunikwa vizuri na kulishika, kisha akasema, "Sabra wangu, mimi Sabra ndugu yangu, umeondoka. Mama, umesema utarudi Sabra, niambie wamekufanyia nini? Sabra dada yako, nilikuwa nakusubiri Sabra ndugu yangu, umeniletea mtoto tu Sabra, atanyonya nini Sabra? Mama yangu, tulikuwa wawili. Sabra amka eti, amka Sabra. Dada aliongea huku machozi yakimtoka, kwani ni ndugu yake huyo huyo aliyebaki. Alijikuta akikaa chini ya sanduku lile. Halidi alikuwepo pia, alimfuata na kumuondoa pale, lakini dada alikaa chini kabisa. "Sabra wangu, mama alisema nikutunze. Mama alisema kuwa wewe ni malaika. Sabra wangu amka, dada yako nipo Sabra wangu. Sabra, ah, Sabra hapana jamani." Ndio ilivyokuwa hivyo, lakini haikusaidia kitu zaidi ya kelele tu za binadamu. Mazishi yalikwenda sawa na kila kitu kilichopangwa kikaenda sawa kabisa. Hasani na Hisani walibakia pale kijijini hapo kumlea mtoto wa Sabra kwa pamoja wakishirikiana, kwani wote walimpenda sana. Oh, jamani, I say, nashukuru sana kwa kuwa na mimi tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya huzuni na majonzi. Kwa hata mimi ambaye nilikuwa nasoma hapa, I say, moyo unaniuma sana. Yaani moyo umeniuma sana. Nimehisi hata kutoa machozi. Lakini natumai ni mengi ambayo wewe msikilizaji wangu popote pale ulipo umejifunza kupitia simulizi hii. Guys, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Binti Sabra, ama waweza kuita Dangerous Love. Ama kweli hii ilikuwa ni Dangerous Love. Maana I say duniani kuna watu wanapitia mengi sana. Yaani inafika wakati mpaka kupoteza maisha yao kabisa. Lakini haya yote ni kutokana na tatizo la mtu mmoja ama chanzo anakuwa ni mtu mmoja tu ndo ambaye alianzisha haya na kupelekea watu wengine kuingia kwenye matatizo ambayo hayana solution ama hayana suluhu. Na ukiingilia kwenye simulizi hii, chanzo cha haya yote alikuwa ni shangazi. Shangazi ambaye aliamua kumuozesha binti kwa mtu ambaye hampendi. Na binti amefika kule kapata matatizo mengi sana ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine yamempelekea hadi matatizo hayo ambayo yamempelekea kifo chake. Hivyo basi, katika familia zetu, katika maisha haya ambayo tunayaishi, hakikisha hauwi chanzo cha matatizo ya mtu ama hauwi chanzo cha shida ya mtu.
Ishi vizuri na watu, salimia watu, saidia watu pale ambapo unahisi unaweza kutoa msaada. Guys, acha kuwa chanzo cha shida ya mtu, ni mbaya sana. Just be royal. Kuwa mtu wa kawaida, kuwa mtu wa kupenda amani. Jamani, niseme asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo wa story hii mpaka hapa tunatamatisha. Naamini ni mengi sana ambayo umejifunza. Jamani, mimi nakupenda sana popote pale ulipo, kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana shabiki yangu kutoka Oman, shabiki yangu kutoka Saudi Arabia, kutoka USA, kutoka Italy, kutoka Rwanda, Burundi, Kenya na wote ambao mnanisikiliza na kupenda sauti ya Binti Trishi. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi mpya kabisa ambayo naamini utaipenda. Basi asante sana kwa kumpenda Binti Trishi. Asante kwa support yako. May God bless you. Love you so much. Bye bye.